Kutoka jijini Jeddah nchini Saudi Arabia, kuna taarifa inayomhusu binti mmoja ambaye ni mfanyakazi wa ndani au house girl anayetakiwa kulipwa fidia baada ya figo yake kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Hii ni NiaMedia, endelea kuwa nasi kwa ajili ya taarifa mbalimbali za hapa Tanzania na za duniani kote. Taarifa kamili inasema kwamba mahakama ya nchini Saudi Arabia imetoa amri ya kulipwa riyal 271,450 ambazo ni sawa na shilingi milioni 253.9 za nchini Uganda, ambazo ni sawasawa na milioni 167.4 za Kitanzania kwa mfanyakazi wa ndani wa Uganda au house girl anayejulikana kwa jina la Judith Nankintu ambaye alipoteza figo yake ya kulia katika mazingira ya kutatanisha akiwa katika hospitali ya King Fahd mjini Jeddah nchini Saudi Arabia. Taarifa zaidi inasema mwajiri wa Bi Judith Nankintu, Mr. Saade Dhafel Mohamed Al Asmari alilazimika kulipa rial 271,450 kwa dada huyo wa kazi kama fidia ya majeraha aliyoyapata. Msichana huyo Nankintu aliajiriwa mwaka 2019 na kampuni itwayo Nile Treasure Gate yenye makao yake makuu mjini Kampala nchini Uganda kama mfanyakazi wa nyumbani kufanya kazi huko Jeddah nchini Saudi Arabia, ambapo pia mwezi Desemba mwaka huo alisafiri kwenda jijini Jeddah, Saudi Arabia, na baada ya miezi miwili akiwa kazini aliripotiwa kuhusika katika ajali, ingawa hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Tangu kuthibitishwa kwa figo ya Nankintu iliyopotea na hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Mulago, polisi wanaofanya kazi na mashirika mengine ya usalama hadi sasa wamewakamata mawakili na mameneja wanne wa kampuni ya Nile Treasure Gate aliyokuwa akiifanyia kazi binti huyo. NiaMedia inatoa pole kwa binti huyo kutokana na mkasa uliompata na inamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia na kuweza kupata haki yake. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kufuatilia NiaMedia Channel. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia akaunti zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.